E bana, ukweli ni kwamba taarifa nzima ya kwamba Mzee Abdul sio babake na Diamond na Mzee Salum kuwa ndo babake mzazi na Diamond zimekuwa ni taarifa ambazo zimeshangaza watu wengi sana. Lakini mimi nasema miongoni mwa watu ambao wanajua ukweli kabisa ni wale watu wa karibu wa Mama Dangote, wale ambao enzi zile ambako hata kabla Diamond hajazaliwa ni watu ambao walikuwa wakimfahamu huyu mama, ndio ambao wanajua vitu vingi sana. Sasa huyu anafahamika kama Dr. William kutokea Marekani, Dr. ambaye alikuwepo usiku ambao Diamond Platnumz alikuwa akizaliwa miaka 31 iliyopita, na huyu ndio ambaye ametoboa siri nzito zaidi kuhusiana na kile ambacho Mama Dangote amekizungumzia, ama uvumi ambao umeendelea kutawala zaidi kupitia Tanzania kuhusiana na stori nzima ya star mkubwa zaidi wa muziki wa Bongo Flava kupitia Tanzania anayefahamika kama Diamond Platnumz. Sasa Dr. William ameamua kuchapisha taarifa ndefu zaidi, na hizi zikiwa ni namna ambavyo yeye anaelezea na kukanusha maneno ambayo Mama Dangote amezungumzia. Kwa upande wa Dr. William ni kama anakataa na kitendo ambacho Mama Dangote kusema kwamba Mzee Salum ndiyo baba mzazi wa Diamond na sio Mzee Abdul kama vile ambavyo tulikuwa tukiamini. Sasa cha kwanza kabisa ambacho Dr. William amekizungumzia kupitia kitu ambacho amekiandika, cha kwanza amemuita Mama Diamond kama mwanga, neno hili ambalo linatumika zaidi kwa mtu mchawi ama mtu ambaye anajishirikisha na maswala ya kishirikina. Yeye kumtaja Mama Diamond kama mwanga ni swala ambalo hajalidadavua kwa nini, lakini ameandika tu na kusema huyu ni mwanga, alafu akaandika tarehe 8 ya mwezi wa 6 1978 maeneo ya Sinza majira ya saa 6 na dakika 9. Hapa ndiko ambako alikutana Mama Diamond Platnumz pamoja na Mzee Abduli. Hapa akiwa anaendelea kuelezea mahali pa kwanza zaidi ambao watu wawili waliweza kukutana. Kwa kuanzia hapa tu inaonekana Dr. William, ukiachilia mbali kuwa ndio daktari ambaye aliweza kumleta Diamond Platnumz duniani, lakini vile ni daktari ambaye alikuwa akimfahamu zaidi Mama Dangote kiundani zaidi, ndio maana akapata nafasi hadi ya kutoa siri zake ama kuelezea hata siku ya kwanza ambayo Mama Diamond alikutana na Baba Diamond ambaye wengi zaidi kuwa tukimuhisi ambaye anafahamika kama Mzee Abdul. Na katika maelezo ya Dr. William ameendelea kusema kwamba Mama Dangote mavazi ambayo alikuwa ameyavaa na akumbuka mpaka leo hii, na kusema kwamba Mama Dangote alivalia mavazi ya kanga ya maua ya korosho juu na kibode cha gauni. Ndivyo ambavyo Mama Dangote alivyovaa kipindi ambacho alikutana na Mzee Abdul. Kwa mujibu ambavyo Dr. ameeleza ni kwamba Mama Diamond kukutana na Mzee Abdul hii ilikuwa kwa ghafla sana, ikiwa kwamba yeye Mama Dangote alikuwa kwenye mitikasi yake ya kila siku na Mzee Abdul vile alikuwa kwenye mitikasi yake ya kila siku. Sasa hapa ndiko ambako alikutana na mengine mengi zaidi yakaanza. Kama kawaida, mahusiano waga yanaanza kwa kukutana, kufahamiana na vingine vingi zaidi baadaye kuja kufahamika. Sasa kwa upande wa Diamond, mamake mzazi, ndiko ambako alipokutana kwa mara ya kwanza zaidi na Mzee Abdul na kuanzisha uhusiano wao ama kuanzisha historia yao ambapo mpaka leo tunakuwa tukiendelea kuisikiliza. Vile vile kaongezea na kusema kwamba kitu ambacho kilikuwa kikitumika zaidi kumwongezea kipato Mama Dangote, ama unaweza kumfahamu kama Makine Diamond Platnumz, ni swala zima la ususi, kwamba huyu alikuwa anajihusisha zaidi na kusuka, na hichi ni kitu ambacho tunaendelea kukiprove zaidi. Ati Diamond alishawahi kuweka wazi kwamba mamake kuna baadhi ya msuko ambao alikuwa akimsuka yeye kama superstar. Tunafahamu Diamond waga anabadilisha mionekano mbalimbali, na miongoni mwa mionekano ambayo Diamond alishawahi kuiweka kichwani kwake ni kusuka rasta ambazo mamake mzazi mwenyewe Bi Sandra ndio ambaye alihusika kumsuka. Sasa daktari anakuambia hii zamani bwana ilikuwa ndio shughuli ya msingi sana ambayo Mama Dangote alikuwa akiifanya, shughuli ambayo alikuwa akifanyia maeneo ya Tegeta, na ndiko ambako alikuwa akiendelea kupata kipato chake cha kila siku. Sasa katika shughuli yake ambayo alikuwa akifanya kila siku, katika miaka ambayo inaendelea, siku zinaendelea, alikuja akakutana tena na Mzee Abdul ambaye anafahamika kama ex Baba Diamond Platnumz, na anasema kwamba watu wawili walikutana maeneo ya Guest House Magomeni Mapipa maarufu kama Maji Moto, na kitu ambacho kiliwakutanisha ni walikuwa wanakunywa pombe aina ya Balimi. Ameelezea kabisa hadi pombe ambayo Wao walikuwa wanakunywa. Ukiangalia ni kama historia ambayo anakuwa akiifahamu kiundani zaidi mpaka kuelezea kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Moja kitu ambacho vile vile Dr. William amekisanua zaidi kwamba tabia Mama Dangote zamani ilikuwa ni ule unywaji ama ulevi wa kupitiliza, na anadai tu kwamba Mama Dangote alikuwa anakunywa sana mpaka mataptap na kufikia kipindi ambacho alikuwa anafanya vitu kwa sababu tu ya pombe bila yeye kufahamu nini ambacho alikuwa akikifanya. Na hapa ndiko ambako ilipelekea wawili hawa, Mama Dangote pamoja na Mzee Abdul, ambao wote walikuwa wanakunywa ama wote tunaweza tukazungumzia ni watu ambao walikuwa tayari wamelewa katika hali ambayo walikuwa nayo, kuamua kupandisha maeneo ambako Mzee Abdul alikuwa akiishi, yani nyumbani kwa Mzee Abdul. Na hapa ndiko ambako watu hao wawili walitokea kufanya tendo la ndoa ambalo halikuwa salama. Na hapa ndiko ambako unaambiwa Mama Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza hii alijihusisha kimwili pamoja na mzee huyu Abdul, ikiwa hawako kwenye mahusiano ya ndoa, lakini wako tu kama mapenzi ambao walikutana njiani na mwisho siku kufikia hapo ambako wao waliweza kupafikia. Unaambiwa mchezo ambao ulifanyika usiku huu kati ya Mama Dangote pamoja na Mzee Abdul ulikuwa ni mchezo ambao haukupangwa ama zakazungumzia ni ile hafla zaidi, kwa sababu watu hao wawili walikuwa hawako kwenye mahusiano sahihi kabisa, na wala kila mmoja hakuwahi kuzungumzia kiundani kabisa kuhusiana na maisha yake. Ni ile tumekutana tunamalizana na kila mtu anamsha na zake, lakini la hasha, kwa hapa ilikuwa ni tofauti zaidi, kwa sababu Mama Dangote kuondokana na kuachana na Mzee Abdul kwa mara ya kwanza zaidi alipata ujauzito, na hapa ndiko ambako yeye ilibidi amtafute tena Mzee Abdul na kumuelezea habari nini ambacho kilikuwa kimetokea. Unaambia Mama Dangote alikuja kujifahamu kwamba ni mjamzito baada ya pombe nyingi ambazo alikuwa amekunywa kumuishia, na hii siku anakuambia ni kwamba alishindwa hata kufanya kazi yake ya kila siku ambayo alikuwa akifanya maeneo ya Tegeta ya kusuka watu nywele. Na hapa ndiko ambako alilimzidia zaidi na kumtafuta Mzee Abdul ili kumpasha habari nini ambacho kilikuwa kimempata. Sasa Mama Dangote, miongoni kitu ambacho hakikuweka wazi zaidi kwa mara ya kwanza alipokutana na Mzee Abdul ni kuhusiana kwamba yeye alikuwa kwenye mahusiano mengine na Mzee Abdul alikuwa ni mtu tu wa kupita ambaye alikuwa nao. Sasa Mama Dangote alimwelezea Mzee Abdul kwamba yeye yuko kwenye mahusiano na mtu wake, na mtu wake yuko maeneo ya Morogoro amepeleka mzigo. Na hii ukiangalia ni moja kwa moja unaweza kaelewa mtu wake huyo ambaye yuko maeneo ya Morogoro alikuwa anafahamika kama Mzee Salum, ambaye hivi sasa ndiyo ambaye Mama Dangote amekuja kukiri kabisa ndio baba mzazi wa Diamond Platnumz, ambaye vile vile anakuja kufanya Diamond pamoja na Ricardo Momo kuwa watoto wa baba mmoja ambaye anafahamika kama Mzee Salum. Sasa baada ya Mama Dangote kumwambia hilo swala Mzee Abdul na kumweleza kwamba kwake ni hatari zaidi kwa sababu yuko kwenye mahusiano na mtu mwingine na yuko mbali, na hivi sasa amepata ujauzito wa mtu mwingine ambaye ni Mzee Abdul. Jambo pekee ambalo kichwani kwao lilikuja kushauriana, cha kwanza hili ilibidi watoe hiyo mimba, na hichi ni kitu ambacho Mzee Abdul leo hii kupitia interview ambayo alifanya kupitia Zamaradi TV ameonekana kukiri kabisa ni kweli yeye pamoja na Mama Dangote walishawahi kupata mimba ya kwanza na watu hao wawili waliamua kuitoa, na ni kitu ambacho ameelezea wazi kabisa na kuomba msamaha kutokana na kitendo ambacho walichokifanya. Na mara pili ndiko ambako Mzee Abdul naamini ilikuja mimba ya mtoto wao huyu leo ambaye ni star mkubwa zaidi barani Afrika ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Sasa kwa mujibu ambavyo Dr. William anaelezea, baada ya kutoa mimba Mama Dangote ambayo ilibidi kuwa ndo mtoto wa kwanza wa Mzee Abdul kwa Mama Dangote na sio Diamond Platnumz, watu hao wawili walikuja kupotezana na kila mmoja kuendelea na maisha yake. Katika kupotezana huku, Mama Dangote aliendelea na shughuli yake ya kusuka, lakini vile aliendelea na swala lake zima la starehe ya kunywa pombe kwa kupitiliza, ama unaweza kaita ulevi wa mataputapu, swala ambalo liliendelea kumfanya afya Mama Dangote kuwa ni mbaya zaidi na kupelekea kuwa na afya mbaya sana. Na hichi ni kitu ambacho ukiangalia Diamond Platnumz alishawahi kuelezea miongoni issue ambayo ilimtesa sana ni mamake kuumwa kupita kiasi. Sasa huenda issue ambayo ilimfanya Mama Dangote kuumwa zaidi ni kwa sababu ya zile pombe nyingi zaidi ambazo alikunywa enzi za ujana wake, kwa mujibu ambavyo Dr. William ameelezea hapa kwamba ni huenda Mama Dangote alikunywa pombe sana kiasi cha kwamba ilikuwa ni hatari zaidi kwa afya yake, na kwa kipindi kile tu tayari ilikuwa ni issue ambayo ishaharibu kabisa afya ya Mama Dangote. Licha ya siku zote ambayo amezungumziwa, unaambia siku zote wanadamu watakutana tu, milima ndio ambayo haikutani, lakini Wanadamu watakutana, na ndiko ambako Mzee Abdul lakini vile na Mama Dangote wakaja kukutana tena kwa mara ya pili baada ya uhusiano ambalo halikuwa sahihi kabisa, kwa sababu tayari Mama Dangote alikuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine, la vile vile tunafahamu mara mwisho zaidi walivyokutana walitoa mimba ya kwanza. Sasa wawili hao wakaja kukutana kwa mara ya pili, na unaambiwa kwa kipindi hicho ilikuwa tayari Mzee Abdul amekuwa ni mtu ambaye anajiweza, tukizungumzia kwenye swala zima la pesa, lakini vile vile kwenye mali ambazo Mzee Abdul alikuwa akizimiliki, na ndio maana hata Diamond wa leo hii amekuwa akielezea zaidi kwamba babake ambaye ni Mzee Abdul alikuwa ni mtu ambaye anajiweza tangia zamani. Sasa yeye hakuwahi kuona umuhimu mkubwa sana kumsaidia Mzee Abdul kwa sababu tayari alikuwa ni mtu ambaye ana mali zake na vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea kumuendesha zaidi katika maisha yake ya kila siku. Sasa sababu ambayo ilimfanya Mama Dangote kuachana na aliyekuwa mtu wake ambaye alikuwa akitokea Morogoro, ambaye inafahamika tu ndio atakuwa ni Mzee Salum, na kurudiana na Mzee Abdul ni kwa sababu ya swala zima la mali, na hapa ndiko ambako kurudiana kwao kulisababisha mimba ya mtoto wa pili ambayo hii hawakuweza kuitoa, na baadaye mtoto huyo kuja kufahamika kama Diamond Platnumz. Sasa alichokiongea mwanzoni kabisa Dr. William kumuita huyu mama ni mwanga, Mama Dangote ni mwanga, huenda yote hii tukawa tumepata majibu kuhusiana na mwisho kabisa wa story ambayo Dr. William ameelezea kwamba huenda Mama Dangote alishafahamu tangia mwanzo kila kitu ambacho kilikuwa kikitokea, na kuna mawili hapa, huenda Mama Dangote yeye alifahamu kabisa kutoka kwa Mzee Salum na kuja kwa Mzee Abdul, tayari alikuwa na mimba ya Diamond ambayo ilikuwa ni ya Mzee Salum, lakini arudi kwa Mzee Abdul kwa sababu tu Mzee Abdul kwa kipindi hicho alikuwa na pesa na alitafuta tu baba ambaye anaweza kailea hiyo mimba ambaye atakuwa na pesa. Lakini vile swala la pili, inawezekana ikawa mimba hii ni ya baba Diamond ambaye tulikuwa tunamfahamu kila siku tunazungumzia Mzee Abdul, kwa sababu watu hao wawili walikutana tena kwa mara ya pili, na ndiko ambako wakaanzisha familia na kila kitu kikaonekana kuwa watu hao walikuwa ni watu ambao wanaishi kama familia. Sasa hapa daktari mwenyewe kama ametuacha njia panda hivi kutokana na stori yake ambavyo ameelezea kwamba inawezekana mtoto akawa ni wa Mzee Abdul kwa asilimia 99 na mtoto huyu akawa ni wa Mzee Salum kwa asilimia 1. Nini comment yako? Dondosha bila kusahau kusubscribe na kugonga kele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.